All right, let us pray.
Tuombe.
Heavenly Father, we thank you for all that you are doing in our midst.
Baba yetu wa mbinguni, asante kwa tunayoendelea kufanya katikati yetu.
We thank you for your presence in our midst.
Asante kwa uwepo wako katikati yetu.
Thank you for every single one of us who has come to this place.
Asante kwa kila mmoja mmoja aliyefika mahali hapa.
Lord, because you have a purpose for your word.
Kwa sababu Bwana una mpango mwema na maisha yetu.
I pray that, Father, even as I teach your word,
Naomba Bwana napoenda kufundisha neno hili
that we will hear you more than we hear my voice.
ili waweze kukusikiza wewe zaidi kuliko wanaweza kusikia sauti yangu.
I pray that you will do something new.
Naomba Bwana ufanye kitu kipya ndani yao.
Teach us something new.
Tufundishe kitu kipya tena.
May we come out of this place transformed and empowered.
Tunapotoka mahali hapa tuwe tumeimarika zaidi.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Right, today, I want to teach on the topic,
Leo nataka kufundisha mada inasema
the making of a man.
kuumbwa kwa mwanadamu, kutengenezwa kwa mwanadamu.
The making of a man.
Kutengenezwa kwa mwanadamu.
Jesus told his disciples, "Follow me, and I will make you fishers of men."
Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba unifuate na mimi nitawafanya muwe wavuvi wa watu.
The job of a disciple is to follow.
Kazi ya wanafunzi ni kufuata.
The job of making is of God.
Kazi ya kufanya mtu ni kazi ya Mungu.
So we do our own part.
Tunataka kufanya sehemu yetu na yeye Mungu afanye sehemu yake.
God will do his own part. Okay? You fulfill your own.
Wewe uweze kutimiliza wajibu wako na Mungu atatimiliza wajibu wake.
God will do his own. And we know that God is faithful.
Na tunajua kwamba Mungu yeye ni mwaminifu.
He says in the book of 2 Timothy
Anasema katika kitabu cha Timotheo wa pili
that even when we are faithless,
kwamba hata wakati ambapo
he is still faithful
wakati mwingine hapo sisi tunakuwa sio waaminifu, lakini yeye anaendelea kuwa mwaminifu katikati yetu.
because he cannot deny himself.
Kwa sababu yeye hawezi kujikana mwenyewe.
So we believe in a God who does wonders.
Tunaamini juu ya Mungu ambaye anaweza kufanya maajabu.
And the greatest wonder is a transformation of a life.
Na maajabu ya yale ambayo mwanadamu anaweza kufanya ni yale mwanadamu anaweza kubadilishwa, ni ajabu kubwa sana.
To change you to become who he wants you to be.
Kukubadilisha wewe ufanane na vile Mungu anavyotaka, hilo ni ajabu kubwa sana.
All right, so our scripture is coming from the book of 1 Kings chapter 2,
Na mstari ambao tunaposoma tunatoka katika Wafalme wa Kwanza sura ya pili.
verse 1.
Wafalme wa Kwanza sura ya pili mstari wa kwanza.
Yeah, read verse 1 and 2.
Wafalme wa pili.
1 Kings.
Okay. Wafalme wa Kwanza, sorry.
Yes, 1 Kings 2.
Wafalme wa Kwanza sura ya pili mstari wa kwanza. Nitasoma Wafalme wa Kwanza sura ya pili mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia, akamuhusia Sulemani mwanawe akisema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanamume.
That's the scripture.
Huo ndio mstari ambao tunataka tujifunze.
David says to Solomon,
Daudi anamwambia Sulemani kwamba wewe ni mwanao, bado ni kijana,
"You are a young man, but I am about to die.
lakini mimi nakaribia kufa.
So from today, prove yourself to be a man."
Kwa kuanzia leo ujionyeshe kwamba wewe ni mwanaume.
All right, tell your friend, prove yourself to be a man.
Mwambie jirani yako, ujionyeshe kwamba wewe ni mwanaume.
Hey, mwambie tena.
Mwambie tena.
Yes. Yes. Prove yourself to be a man.
Jionyeshe mwenyewe kama wewe ni mwanaume.
Now, he's not talking about his biology.
Onyeshe tu wanaume wa kibiolojia, hamaanishi hivyo.
He does not mean that he has to zaa a lot of watoto.
Haijamaanisha kwamba lazima azae sana watoto wengi sana.
He is talking about responsibility.
Anasema juu ya wajibu
That now I'm dying.
kwamba sasa nakaribia kufa.
Now you have to imagine.
Lazima tutafakari kwamba
David was the best of a king.
Daudi alikuwa mfalme bora zaidi.
He was the man who built Israel to become a superpower.
Yule ni mfalme ambaye alifanya Israeli iwe ni taifa kubwa lenye nguvu.
He was a man of God.
Yeye alikuwa ni mtu wa Mungu, yule ambaye Mungu aliweza kumtegemea.
Someone that God could depend upon. Now he is dying.
Na sasa anakaribia kufa.
And you are the one to come on his throne.
Na ni wewe sasa ndio unataka uchukue nafasi yake.
The responsibility you have is a lot.
Wajibu ambao utachukua ni wajibu mkubwa sana.
Has been doing a bad job, you don't worry.
Unajua wakati mtu anakaribia kufa na alikuwa anafanya mambo ya ajabu mabaya mabaya, wala huna wasiwasi
Hey, you say, yeah, I got the company when it was already bad.
kwamba nitapata tena
If you are in a boss of a company now, they are putting you in the position. You say the company was already bad.
na unawekwa juu ya kampuni tayari, unasema hii kampuni tayari ni mbaya, unawekwa kwenye nafasi.
No, because the person who was there did a lot of bad things.
Kwa sababu mtu ambaye alikuwa pale alikuwa ni mtu ambaye alifanya vitu vya ovyo sana, vitu vibaya. Kwa unapoendelea kuingia kwenye kampuni ile na wewe unaonekana tayari kampuni ni mbaya.
But if you are at a church where the pastor was very good,
Na kama ulikuwa kwenye kanisa fulani ambapo mchungaji alikuwa ni mchungaji mzuri sana,
and now you have been installed as a pastor,
na sasa umesimama wewe unachukua nafasi yake kuwa mchungaji,
if you are doing a bad job, everyone will know that you are doing a bad job.
na kama wewe utafanya vitu vya ovyo, utafanya kazi mbaya, kila mtu atajua kabisa huyu anafanya kazi mbaya kwa sababu aliyepita alifanya kazi nzuri sana.
So David is telling his son,
Kwa hiyo Daudi anamwambia kijana wake kwamba jitahidi kujionyesha kwamba wewe ni mwanaume.
prove yourself to be a man. So it means, in the eyes of God, not everyone is a man.
Inamaanisha kwamba katika macho ya Mungu sio kila mtu hapa ni mwanamume.
Okay? Let's read another scripture to prove that.
Hebu tusome mstari mwingine.
Ezekiel chapter 22.
Ezekiel
22.
22.
Verse 30.
Ezekiel
Okay? So you go for, if you are looking for Ezekiel, you begin from Psalms, Zaburi, and then you go to Daniel, and then Isaiah, and then oh, Isaiah, Daniel, and then it's there. Okay?
chapter 2 22.
Yeah, it's 22. Yes.
Ezekiel 22 mstari wa 30, 22:30, Biblia inasema nami nitakutafuta mtu miongoni, nikatafuta mtu miongoni mwao atakayejitengeneza boma, atakayejitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
13. Yes. Yes. Okay. God is searching for a man.
Mungu anatafuta mtu.
Now imagine the whole nation of Israel.
Hebu tafakari kwamba nchi yote, taifa lote la Israeli,
God is searching for a man.
Mungu anatafuta mtu.
Does it mean that there were no men?
Je, ina maana kwamba kulikuwa kuna watu?
Let's answer.
Hebu jamani, ni maana kwamba kweli hakuwepo na watu?
The Bible says God was looking for a man. Does it mean there were no men?
Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa anatafuta mtu. Je, kweli kabisa kulikuwa kuna watu mahali pale?
Men were there.
Walikuwepo watu pale.
But what God was looking for was capacity and responsibility.
Lakini Mungu alikuwa anaangalia nini? Ni uwezo na yule ambaye anaweza kuchukua wajibu.
And it seems in all of Israel there was not one man who could pray.
Inamaanisha kwamba katika taifa lote la Israeli hakuwa na mtu ambaye angeweza kusimama na kuomba.
In Africa, we are very good at praying.
Afrika ni watu wazuri sana kuomba.
But most of our prayers
Lakini maombi yetu mara nyingi
are derived by the needs that we have.
yanasukumwa na ule msukumo wa kuhitaji vitu na mahitaji yako binafsi.
It is not because of a love for God.
Sio kwamba unafanya maombi kwa sababu ya upendo wa Mungu, unamtaka Mungu. Kuna vitu unavitafuta.
And yesterday we were learning about the power of priesthood.
Na jana tulijifunza juu ya nguvu ya ukuhani.
And we saw that the size of a man
Na tunaona kwamba uwezo wa mtu
is measured by the size of his heart.
na uwezo wa mtu unategemea sana, unapimwa na uwezo wa moyo wake.
And if you can only pray for yourself, you are smallest of all men.
Kwa hiyo kama utaweza kuomba kwa vitu vidogo,
If you can only pray for yourself, you are the smallest of men.
kama unaweza kujiombea wewe mwenyewe, wewe ni mtu wa chini kabisa kabisa.
If you begin to grow and God expands the size of your altar, you begin to pray for other people.
Na kama utaendelea kukua na Mungu anapozidi kujiongeza ndani yako, na unaanza kuwaombea watu wengine,
And God then can trust you with burdens for a nation.
na Mungu sasa anaweza kukuamini na mzigo wa taifa lote.
People that are great before the eyes of God are the ones that are praying for God's will to be done on the world.
Watu ambao ni wakuu mbele za macho ya Mungu ni wale ambao wanaomba juu ya mapenzi ya Mungu yatimilizwe katika maisha yao.
God was looking for such type of a man who is so unselfish that he can pray until God's will is done in the world.
Mungu alikuwa anahitaji mtu wa namna hiyo, yule ambaye hana ubinafsi, kwamba anaweza kaomba hadi mbele mapenzi ya Mungu yakatimizwa hapa duniani.
But God did not find one.
Mungu hakutaka kupata mtu.
So Solomon is being taught, prove yourself to be a man.
Sasa baadaye pale Suleiman sasa anafundisha kwamba jionyeshe kwamba wewe ni mwanaume.
Are you responsible?
Je, unaweza kuchukua wajibu?
Can God trust you?
Je, Mungu anaweza kuamini?
If God wants something to be done in this church,
Kama Mungu anataka kitu fulani kifanyike hapa kanisani, Je, Mungu anaweza kukutazama wewe akakuamini na akakuona kwa wewe ni mwaminifu,
can God look For you and find you faithful to give you a responsibility to do that which wants to be done?
kwamba ukaweza kuchukua wajibu ule ambao Mungu anakutegemea, kwamba ufanye yale mapenzi ambayo Mungu anataka yafanyike?
Are you a man?
Je, wewe ni mtu ambaye Mungu anamtafuta?
Right, ask your neighbor.
Muulize rafiki yako.
Are you the man?
Je, wewe ni mtu yule ambaye Mungu anamtafuta?
Eh?
Je, Mungu anaweza kukuamini? Swali zuri sana. Je, Mungu ni wewe yule Mungu anaweza kukuamini?
Yes, can God trust you?
Jibu swali. Je, Mungu anaweza kukuamini wewe?
Hey, ask them.
Muulize tena, muulize tena, muulize, wala asigeukie pembeni, muulize, tazame macho yake. Je, Mungu anaweza kukuamini wewe vile ulivyo?
I know you are laughing, but each one of us knows where we are, right?
Unajua mnacheka, lakini kila mtu anajua kabisa uwezo wake ulivyo. Kama yaani mimi siaminiki kabisa hapa.
You know, there are those of us,
Unajua katikati yetu
there are times when they tell us to fast.
kuna wakati ambapo tunaambiwa tuufunge.
You fast, yes.
Unafunga kweli.
But during all the time of fasting,
Lakini wakati wote wa kufunga huo unasubiri muda wa kufungua tu.
you are waiting for saa ya kufungua.
Saa ngapi? Saa 12. Yaani uombe lakini unaangalia tu utafungua saa ngapi.
Yes, you are just waiting for food.
Unasubiri tu chakula.
People that are not responsible.
Ni hao watu ambao hawana wajibu wote.
So in the church, we have a lot of irresponsible people.
Kwa hiyo kanisani tuna watu wa namna hiyo ambao hawana wajibu wowote wapo kanisani wapo.
You have to force them for them to come to church.
Lazima uwalazimishe wafike kanisani.
They are not
Wawahi kanisani asubuhi, ulazimishe.
You have to call them.
Lazima wapigie simu.
There's a musician.
Unajua kuna watu hapo wana muziki.
He sang a song, a musician.
Kuna mtu fulani mwanamuziki aliimba wimbo.
He said that Jesus rose from the grave,
Alisema kwamba Yesu alifufuka pale kutoka kaburini.
but you cannot even come out of bed.
Lakini wewe hata kufufuka kutoka kitandani kwako ni shida.
Jesus what? Rose from the grave.
Yesu alifufuka kutoka kaburini, akafufuka.
But you cannot even come out of bed.
Lakini wewe hata kutoka tu kitandani kwako ni shida.
Just to kneel beside your bed to pray.
Yaani pale pale kuamka kitandani kwako, kupiga magoti pale pembeni ya kitanda, sio kuja kanisani asubuhi. Piga kitanda tu pale kwenye kitanda kupiga magoti ni shida.
In other words, you are dead.
Kwa mfano, kwa maneno mengine kwamba wewe umekufa.
One day during the seminar, I told you
Kuna siku moja kwa katikati ya semina niliwaambia
that the disciples were in the boat with Jesus,
kwamba wanafunzi walikuwa katikati ya walikuwa na kwenye mtumbwi pamoja na Yesu.
but Jesus was sleeping.
Yesu alikuwa amelala.
It can happen that the life of Jesus is inside of you,
Inaweza katokea kwamba maisha ya Yesu ndani yako,
but the power is asleep.
lakini ndani ile nguvu ya Yesu haipo, imekufa.
You have not stirred yourself to wake the power of the life up.
Yaani hujachukua nafasi kufanya ile nguvu ya Yesu Kristo ndani yako itoke na kutokezea na kuonekana.
You see, Jesus did everything that is required
Unajua Yesu alifanya kila kitu, alitimiza wajibu wake wote ambao unahitajika.
for you to be powerful in him.
Kwa wewe uwe na nguvu kwa ajili yake.
But how far you go with God depends on you.
Je, sasa unavyoweza kwenda mbele zaidi na Mungu inategemea sasa wewe mwenyewe.
Each one of us is as close to God as we want.
Kila mtu lazima pambane mwenyewe aweze kufika kile ambacho sema anataka Mungu afike.
No, that's not what I'm saying. Each one of us is as close to God as we want.
Kila mmoja wetu.
We are as close to God
Tunamkaribia sana Mungu
according to the level of desire that we have.
kwa kutokana na hamu tulionayo ndani yetu.
Yes.
Amen.
If you have never heard God speak to you,
Kama hujaisikia Mungu anasema na wewe, shida sio Mungu, shida ni wewe mwenyewe.
the problem is not God. It is you. There are three things that are disturbing people's lives.
Kuna vitu vitatu ambavyo vinawachanganya sana watu maisha yao.
The first one is food.
Cha kwanza ni chakula.
Everyone say food.
Sema chakula,
Another one, sleep.
usingizi.
Yeah, sema usingizi. The third one is a lack of reverence for God.
Yaani kukosa mafunuo ya Mungu.
Reverence, not revelation, reverence. Kuona.
Okay, kukosa heshima na Mungu, yaani kukosa heshima.
Yes. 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 You take your phone to your time of intimacy with God.
Unajua wakati ambapo uko na uhusiano mzuri na Mungu umezama, alafu na simu inaita, unachukua simu, unaanza kuangalia.
You check WhatsApp while you are reading the Bible.
Unachukua WhatsApp, unaanza kusoma WhatsApp message za WhatsApp wakati unasoma Biblia.
Like that, God will not take you seriously.
Je, kwa kufanya vitu kama hivyo Mungu hawezi kuchukulia wewe kama uko makini na unatamani kuwajibika.
You are not a man.
Wewe sio mtu yule ambaye Mungu anategemea.
You are still a small boy.
Wewe bado ni kijana mdogo sana.
For men.
Mungu anatafuta mtu.
I don't know how you say it in Swahili. Mtu mzima. Hey, hey.
Mungu anatafuta mtu mzima aliyekomaa.
He's not, hey, hey. He's not looking for watoto. No.
Angalia vitoto vitoto, anatafuta watu waliokomaa. Tumeangalia siku moja, anatafuta watu waliokomaa.
In the church we have a lot of wachanga.
Unajua kanisani kuna watu wengi sana ni vitoto vichanga.
Yeah. Yes. God is looking for watu wazima.
Mungu anatafuta watu wazima
Yes. People who have command in the spirit.
ambapo wamekomaa kiroho.
You have to be responsible.
Lazima una wajibu, wajibike.
Things should not happen in your life, in your family, without you knowing it. No.
Vitu haviwezi kutokea hivi kwenye familia yako bila wewe mwenyewe kutambua.
You have to be serious with God.
Lazima uwe makini na uwe upambane kutafuta Mungu kweli kweli.
I'm telling you, the time is over for praying. No.
Nakwambia jamani, sio kama mtu muda umeisha kwa kujia kuomba.
I'm telling you, this is a time when you have to be serious with your life.
Kwamba ni wakati ambapo leo upambane kwa ajili ya maisha yako.
You cannot just be crying about things that are happening in your life.
Huwezi kuwa unaendelea kulia na kuomba juu ya vitu ambavyo vinatokea katika maisha yako.
Take responsibility.
Chukua wajibu.
Begin to pray for yourself seriously.
Anza kuomba na kuomba kwa makini na kumaanisha kabisa.
Don't just cry about things.
Sio kulialia tu, unalialia na unalalamika.
My friend, stop crying.
Unalia juu ya mtoto wako, unatoa sana machozi, unalialia.
Take yourself seriously. Begin to pray.
Hebu chukua mwenyewe, jidhabihu mwenyewe, anza kuomba.
As long as you're going to pray, there is a God to hear.
Wakati unapoendelea kuomba, Mungu anakwenda kusikia.
Yes. The disciples of Jesus were walking with him.
Unajua wale wanafunzi walikuwa wanatembea na Yesu.
They were even talking to him.
Pia inawezekana walikuwa wanaongea naye, lakini pia hawakumjua.
But they did not know him. Don't be like that.
Usiwe kama hivyo.
Walking with Jesus but not knowing him.
Kutembea, unatembea na Yesu lakini pia humjui yeye.
My friend, take responsibility.
Rafiki yangu, chukua wajibu.
Take responsibility.
Chukua wajibu.
Become a man.
Uwe mtu mwanaume na Mungu anayemtegemea. Mtu aliyekomaa, mtu mzima kiroho.
Yes. Yes. You see, in your spiritual life,
Unajua katika maisha ya kiroho
we don't grow because of coming to church.
hatukui kwa sababu tunakuja kanisani. Hapana.
You grow when you have made a decision
Unakuwa pale ambapo utachukua umefanya maamuzi kwamba nakwenda kumtafuta Mungu kwa nguvu zangu mwenyewe, kwa wakati wangu mwenyewe.
that I'm going to seek God on my own. I've told you my personal testimony
Nimekwambia kwamba ushuhuda wangu binafsi,
that I spend sometimes a month, I'm eating only once in the evening.
nilitumia mwezi mzima nikila chakula tu cha usiku, mwezi mzima.
Yes. And not because there's a church program.
Na sio kwamba kulikuwa na ratiba ya kanisa,
And not because I'm praying for a wife.
na sio kwamba yeye alioa anaomba kwa ajili ya mke.
You just want to seek the face of God.
Alikuwa anatafuta uso wa Mungu.
There are things God gives to people that are seeking after Him.
Kuna vitu Mungu anaachilia kwa watu kwa sababu wanamtafuta yeye.
You know, in the spirit, not all of us are the same.
Unajua katika ulimwengu wa roho sisi sote hatuko sawa.
Yeah, we are at different levels.
Tuko tofauti tofauti, tuna viwango tofauti tofauti.
The amount of the presence of God we got is different
Na kiwango cha uwepo wa Mungu ndani yetu uko tofauti kabisa,
because of the level of commitment we have to the kingdom of God.
kutokana na kiwango cha kujitoa kwetu katika ufalme wa Mungu.
And God is looking for men.
Na Mungu anatafuta mtu aliyekomaa vizuri.
Again, tell your neighbor, God is looking for men.
Mungu anatafuta mtu aliyekomaa.
Hey, hey, tell your neighbor. Tell her.
Mwambie, hebu msitue, mwambie Mungu anatafuta mtu aliyekomaa, sio mtoto.
Yeah. Hallelujah. So what makes a man?
Sio kinachofanya mtu huyu,
Number one, decisions.
kitu ambacho kinafanya Mungu atafute mtu wa namna hiyo, yule ambaye anaweza kufanya maamuzi.
Make strong decisions.
Fanya maamuzi yenye nguvu.
You know that there is a relationship you have that is disturbing you from the presence of God.
Unajua kuna mahusiano ambayo yanakuharibu sana, yanaharibu wewe usio katika uwepo wa Mungu.
Cast it out.
Hebu chukua nafasi ya kuyakata hayo mahusiano.
Say it the way I'm saying. Cut it out.
Kata hayo mahusiano.
Hey, hey. Make a strong decision.
Fanya maamuzi yenye nguvu.
Tell God, God, I am serious with you now.
Kwamba Bwana, sasa hivi nimeamua kabisa na wewe.
I am everything of the world, I'm taking it out of my life.
Na vitu vyote katika maisha yangu naviondoa katika maisha yangu.
If you know it is football that is taking you away from God.
Ni kama unafikiri kama ni chakula ambacho kinakuondoa wewe usio katika Mungu.
Football. Yes.
Okay. Kama unafikiri timu ya Yanga na Simba inachukua nafasi yako, inakuondoa kwenye mpango wa Mungu.
You have switch your television off.
Hebu Sio mrahisi rahisi.
No, God is not cheap.
Mungu sio mrahisi rahisi hivyo.
God looks for people that are serious.
Mungu anatafuta watu ambao wako wamaanisha.
God is looking for people that can make strong decisions.
Mungu anatafuta watu ambao wanaweza kufanya maamuzi yenye nguvu.
God went to call Abraham.
Mungu alikwenda kwa anamuita Abrahamu.
Abraham was a young man when God called him.
Abrahamu wakati anaitwa alikuwa bado kijana mdogo.
And God called him, told him, I want you to come out of your country,
Mungu akamwita, akamwambia, nataka wewe uondoke kwenye nyumba, kwenye nchi yako, kutoka kwenye kabila lako, kutoka kwenye familia yako.
from your kabila, from your family. I want you to go to a land that I will show you.
Nataka wewe uondoke uende katika nchi ambayo nitakuonyesha.
Abraham told his father.
Abraham akamwambia baba yake.
His father said, well, I'm going to go with you.
Babake akasema sawa, nakwenda pamoja na wewe.
So the father followed him.
Na babake akaanza kumfuata.
He was the one leading them to the way.
Ndio alikuwa anamuonyesha njia.
Did God call the father?
Je, baba alikuwa anamuita yule Mungu? Je, Mungu alimuita huyu baba au alimuita Abraham?
Yes, it was Abraham who was called.
Abraham ndio aliyeitwa, lakini Mungu hakumwita babake Abraham.
So, while the father was alive,
Kwa hiyo wakati babake alikuwa mzima, bado mzima,
when he was still alive,
na wakati bado ni hajafa, bado mzima,
God never spoke again to Abraham.
Mungu hakuongea tena na Abraham.
When he was 75 years old, it was after his father had died.
Alipofika miaka 70 miaka 75, ndipo pale tu baada ya baba yake kufariki, ndipo Mungu sasa akaanza akanena naye tena,
That's when God spoke again. Because he had carried something God had told him to leave.
kwa sababu alichibeba kitu ambacho Mungu alimwambia akiache, yeye alibeba.
What have you carried?
Je, umebeba kitu gani?
You know, we have come out of the world, but some things we have still kept.
Unajua tumetoka kwenye ulimwengu, lakini kuna vitu ambavyo bado tumevificha, tunaendelea kubeba hivyo.
They are stopping us from experiencing the fullness of God.
Vinatuondoa kwenye uwepo wa Mungu na kumtafuta Mungu zaidi.
Again, there was a Lot.
Kulikuwa na Rutu huyu.
Lot was his nephew.
Alikuwa ni binamu wa Abraham.
When the day that Lot came out of the life of Abraham,
Siku ambapo Rutu alijitenga na Abraham, ndipo Mungu tena akaongea tena.
that's when God spoke again and told him, the land that you see, all of these I've given to you.
Akamwambia, nchi yote unayoiona, nchi yote nimekupa wewe.
Because now everything that God had told him to leave had come out of him.
Kwa sababu kuna kila kitu ambacho Mungu alimwambia akiache, na yeye alifanya maamuzi ya kuviacha.
Come out of the things that you are in.
Hebu ondokana na vitu ambavyo vinakuchelewesha.
Become a man.
Hebu uwe ni mtu uliokomaa.
You see, God is not looking for age.
Mungu haangalii umri.
He looks for people with strong decisions.
Mungu anataka watu wenye kuweza kuchukua maamuzi mazito.
When the angel appeared to Mary, and Mary was a very young person, she was a teenager.
Wakati malaika anamtokea Mariamu, alikuwa bado binti mdogo kabisa.
When God came to David, he was a teenager.
Wakati Mungu bado anamjia Daudi, alisema na Daudi, Daudi bado kijana mdogo.
What God looked for was the heart of the person.
Mungu alikuwa anatafuta nini? Alikuwa anatafuta moyo wa mtu.
How have you positioned your heart?
Je, wewe mwenyewe umejiwekaje na umewekaje moyo wako?
You see, we are in a time when most of the men that God called have departed from the way.
Unajua tuko katika wakati ambao tuko katika wakati ambapo wakati Mungu, watu wengi wanaoitwa na Mungu wameacha njia, wameondoka kwenye mstari wa Mungu.
Some of them have been called again to heaven.
Na watu wengine tena wameshaondoka, wameitwa mbinguni.
There is a vacancy in the spirit.
Lakini pia katika ulimwengu wa roho kuna nafasi nyingi, kuna mapengo mengi.
Vacancy.
Yes.
Oh yes. There is a... So, God is looking for people that can fill up those spaces.
Kwa hiyo Mungu anataka achukue watu waende wakajaze mapengo hayo, sehemu ambazo watu wengine wameziacha.
People that are faithful and will do the work that others have failed.
Watu ambao waaminifu na wanaweza kufanya hiyo kazi.
Okay? Have you understood what I've said?
Je, umeelewa kile ambacho nataka kusema?
God wants to use people, but he's looking for people that are willing.
Mungu anataka kuwatumia watu, lakini anatafuta watu ambao wako tayari.
People that begin to seek after him.
Watu ambao wanaweza kumtafuta Mungu.
You see, Jesus never called one person who was lazy. Not one.
Mungu hajawahi ita mtu ambaye ni mvivu. Hakuna.
Every person that Jesus called as a disciple was doing something.
Kila mtu ambaye alimuita awe mwanafunzi ni yule mtu ambaye alikuwa na juhudi na bidii. Hakuwa mvivu.
Even Matthew, who was a tax collector and stealing money, at least he was doing something.
Hata Mathayo ambaye alikuwa anakusanya kodi, lakini pia alikuwa hakuwa mlevi, hakuwa mtu ambaye yupo yupo tu. Alikuwa na bidii.
So God calls people that are busy.
Kwa Mungu anatafuta watu ambao wako busy, wako tayari kutafuta uso wake.
Begin to seek after his face. God will Do something with them.
Mungu atafanya kitu katika maisha yao.
You see, God wants to transform this church to become a center where people can come to learn the ways of God.
Mungu anataka kulibadilisha hili kanisa iwe sehemu ambapo watu wanakuja kujifunza njia za Mungu.
But He's looking for people that are ready.
Lakini pia anaitafuta watu ambao wako tayari.
And yesterday we made a decision that we are going to pray until God does something.
Na jana tulifanya maamuzi kwamba tutakwenda kuomba, hatutayarishi mpaka Mungu ajibu maombi yetu.
Now, you choose whether you are going to be a participant or you are going to be somebody who just sees the result.
Utaamua mwenyewe sasa, uwe yule mtazamaji au mshiriki tu au mtu ambaye anataka kuchukua maamuzi mazito.
As for us, we already decided.
Lakini kwa sisi tayari tumeshaamua tayari tutachukua wajibu.
God is looking for men.
Mungu anatafuta mtu aliyekomaa.
Hebu mwambie jirani wako. Ehe.
Mwambie jirani yako.
God is looking for men.
Mungu anatafuta mtu aliyekomaa.
Ehe. Then ask them, are you one of them?
Je, wewe ni mmoja wao? Muulize. Wewe ni mmoja wao? Mbona mjibu? Mjibu. Aha, okay. Mjibu, mjibu, mjibu. Akuulize swali, mtazame akujibu na swali. Akupe jibu.
Okay? We are in a season of spiritual vacancy.
Tupo nyakati ambazo kuna mapengo mengi ya kiroho, kuna nafasi nyingi hazijazibwa. Kuna mpenyo mwingi tu zipo.
There is power that God wants to put upon his children.
Kuna nguvu ambayo Mungu anataka kuiachilia kwa watoto wake, lakini anatafuta watu ambao wako tayari.
But he's looking for people that are ready. You know, when God does not find people,
Unajua Mungu anapokuwa anatafuta watu na haoni watu,
he will go into the world.
ataenda duniani huko.
And he will find people that are drinking now.
Atatafuta watu ambao wanakunywa pombe, na hao watu wataanza kumtafuta Mungu namna tofauti ambao wewe unafanya.
And they will begin to see God in a different way than you are doing. Because you have gotten used to God.
Lakini wewe tayari umeshamzoea Mungu, umezoea.
You come to church at 10 o'clock.
Unakuja kanisani saa 4 na unakuja kama boss fulani hivi.
And you come as a boss. When you were poor and you had nothing, you used to pray.
Ulipokuwa masikini huna chochote, ulikuwa unaomba sana.
You used to pray.
Ulikuwa unaomba.
But now you have money.
Lakini sasa hivi una pesa,
You have time to drink tea before you come to church.
una nafasi ya kunywa chai. Zamani ulikuwa una chai, unakuja kanisani mapema.
So you come late to church.
Kwa sababu unachelewa kanisani, unakuja kanisani unachelewa.
You have gotten used to the presence of God.
Kwa sababu umeshamzoea na ushazoelea uwepo wa Mungu.
When they say lift up your hands, you say, ah, no.
Waliposema nyanyua mikono yako, sema ha, wapi wewe? Nyanyua mikono mimi?
God is looking for people.
Mungu anatafuta mtu.
Are you going to be one of them?
Je, wewe ni mmoja wao? Unaenda kwenda, je, wewe unaweza kuwa mmoja wao? Unakwenda kuwa mmoja wao? Unachukua maamuzi.
Let's look at Amos chapter 9, verse 11.
Tuangalie Amos sura ya 8 chapter
11. Chapter 9, verse 11.
Amos sura ya 8, sorry, 7 9:11. Amos 9:11, Biblia inasema, siku hiyo nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka na kuziba mahali palipobomoka, nami nitayainua magofu yake na kuyajenga kama siku za kale.
All right. Now, David was such a man that had a strong desire to build a house for God.
Daudi ni mtu ambaye alikuwa na hamu ya kukaa kwenye uwepo kwenye nyumba ya Mungu, kujenga nyumba ya Mungu.
To build a house for God. So God gave him a vision.
Mungu akampa maono,
And in that vision, he saw what he could create here.
na kwenye maono hayo aliona namna gani ambavyo akatengeneza hiyo nyumba,
So he built a tent where people were giving the sacrifice of worship.
na akatengeneza hema ambapo watu walikuwa wanamtolea Mungu dhabihu ya sifa.
He employed thousands of priests.
Aliweza kuajiri wa kuhani kama zaidi ya 1000.
Thousands, not elfu moja. They were yes, yes.
Maelfu ya makuhani.
And they were worshiping God. They were given different times of the day to go worship the Lord.
Na walikuwa wana wakati, walipangiwa wakati wa kuabudu huyu Mungu.
The power of God was so present in that place.
Na nguvu ya Mungu ilikuwa katikati ya ile hema.
That's one of the things that made David great.
Na hiyo ni moja ya vitu ambavyo vilimfanya Daudi awe mtu mkuu.
And so God is saying, I'm going to rebuild such a tent.
Na Mungu anasema kwamba nakwenda kujenga tena hema, nyumba ya wanakwenda kuabudu Mungu kwa kila kitu, kwamba watajitoa wenyewe kama Daudi alivyojitoa.
They will give themselves to me as David did. But before God rebuilds the tent,
Na kabla Mungu hajajenga hema,
he has to rebuild the people like David.
alitakiwa sana kuwatengeneza watu wenye moyo kama wa Daudi.
God is recruiting people.
Mungu Anawatafuta watu, anawaangalia watu, anawatafuta watu,
He's recruiting people. People that he's going to use to do a great work in the last days.
watu ambao watakutumia, watafanya kazi kuu katika nyakati za mwisho,
And you can be one of them.
na unaweza kuwa mmoja wao.
What matters is the decision that you have made.
Kinachotakiwa hapa ni maamuzi unayofanya,
The decisions that you have made.
maamuzi uliyofanya.
Okay, let's go to Psalms again, chapter 110.
Twende tena kwenye Zaburi. Zaburi 110.
110,
Zaburi 110
verse 3.
mstari wa 3. Biblia inasema, Zaburi 110 mstari wa 3, watu wako wanajitoa kwa hiari siku ya uwezo wako.
All right, stop there. In the day of thy power,
Na hizo nyakati za nguvu,
thy people will be willing.
kwamba wakati wa watu wako watajitoa kwa hiari.
What God is looking for is willingness.
Mungu anachokitafuta ni utayari wa hiari.
And how do we tell a person who is willing?
Ni tunamwambia tunaweza kutambua mtu ambaye yuko tayari.
It's by the things they do.
Lakini kwa vitu ambavyo anaweza kufanya,
When we tell you come for programs, you come.
tunamwambia kama uje kwenye ratiba zetu ambazo zimepangwa, ratiba za ibada, unakuja.
And don't tell me you are busy.
Na usiniambie kwamba wewe uko busy, umetingwa sana mambo yako.
There is no one who is busy for things we love.
Hakuna mtu ambaye yuko busy na vitu ambavyo anavipenda.
No matter how busy I am,
Yaani haijalishi mimi nimetingwa namna gani,
there are certain things I'm going to watch.
kuna vitu ambavyo nitataka kuviangalia tu hata kama niko busy namna gani. Kuna vitu nitaviangalia, nitachungulia tu.
Yeah, it's true.
Ni kweli kabisa.
If you love a certain girl,
Kama unampenda msichana fulani,
no matter how busy you are, you find some time to talk to the person.
yaani hata kama umetingwa namna gani, utachukua nafasi, utafuta nafasi uongee naye, mpigie simu.
Don't pretend as if you don't know what I'm talking about.
Wala usijifanye kwamba wewe usikii ninachokiongea hapa sasa.
You know how you talk to the girls there.
Unajua kabisa nyoa fulani, unajua namna gani unavyo kuongea na wasichana.
If you're in love, you find time.
Yaani ukiwa kwenye mapenzi utatafuta tu muda, utatafuta muda.
It's not that you are busy for God, your love has just died.
Sio kwamba wewe uko busy kwa sana kwa Mungu, lakini upendo wako tayari umekufa kwa Mungu.
You know, the Bible says that in the last days, the love of many will wax cold.
Biblia inasema nyakati za mwisho upendo wa watu wengi utapoa.
Has your love waxed cold?
Je, upendo wa Mungu umeweza kupoa ndani yako?
I know it would have been nice to talk about God will bless you and all that.
Unajua ni vizuri sana kusema habari za baraka. Mungu atakubariki sana hapa, Mungu atakuinua.
God will give you a Chinese husband to marry.
Mungu atakupa nini Mchina kuoe. Kuolewa na Mchina. Si ndio tunachotafuta sana eh?
This is the path to getting the real blessing. This is what I'm talking about.
Hivi unajua ninachokuongelea hapa, hiyo ndio njia za wewe kuelekea kwenye baraka zako.
What is stopping you from truly being blessed with the things God has blessed?
Kinachokufanya wewe kabisa usipate baraka za kweli kutoka Mungu ni wewe mwenyewe, ni kutokuwa na maamuzi, yani kutokuwa na maamuzi sahihi.
It is your lack of decision. God does not give inheritance to babies.
Mungu hawapi watu urithi watoto wadogo.
No. No.
Hakuna. Unaweza kuachia urithi mtoto mdogo.
You give to people that are matured.
Wapo watu ambao wamekomaa.
We are not talking about age here, right?
Hatuongelee kuhusu umri.
We are talking about decisions.
Tunaongelea kuhusu kuchukua maamuzi.
Hallelujah. So willingness.
Kwa hiyo utayari,
Be willing. Be willing.
kwamba uwe tayari kwa hiari,
Be willing to pay the price.
kuwa tayari kulipa gharama.
There's a change of lifestyle.
Unajua kuna mabadiliko ya style ya maisha.
Yes. You have to change the way you live your life.
Lazima ubadilike namna unavyoishi.
God has to be involved in your everyday life.
Mungu lazima ahusike na kila siku, kila siku katika maisha yako.
You know, there's some of us, when we come on Sunday, our spiritual life goes up.
Unajua sisi wengine tutakuja Jumapili, yaani wakati ndio nini kiroho chetu kinapanda siku hiyo.
On Monday, it begins to decrease.
Jumatatu yaani tayari vinaanza kushuka, kiroho chetu kinashuka kinashuka.
By Friday, we are dead.
Yaani inapofika kabisa hiyo Ijumaa tumekimesha kufa kabisa kiroho chako.
And then on Sunday, we fufuka again.
Na tena Jumapili tunafufuka tena kiroho chako kinafufuka. Haleluya.
Like that, God Will not use you.
Yaani kama namna hiyo, mtu wa namna hiyo, kiroho cha kifafafafa kwa namna hiyo, wala Mungu hawezi kutumia.
God is looking after people like David.
Mungu anawatafuta watu kama Daudi
So I'm going to give you characters of people like David.
na kwenda kukupa sifa za watu kama Daudi, wenye sifa kama Daudi.
Number one, Davidic people are God seekers.
Cha kwanza kabisa, watu wa kizazi cha Daudi wenye sifa ya Daudi ni wale wanaomtafuta Mungu. Sifa ya kwanza, wanamtafuta Mungu, wanatafuta uso wa Mungu.
They seek after the face of God. Only babies look for things.
Ni watoto tu, vitoto vidogo ndio vinatafuta vitu.
If your prayers are involved with, they are full of needs, you are still a baby.
Kama maombi yako yote yamejaa mahitaji yako, bado wewe ni mtoto mdogo.
That's how you know.
Ndivyo tunavyoweza kujua.
If you want to know where you are,
Nataka kujua yaani kiwango gani chako cha kiroho kipo wapi.
if your prayer is the biggest prayer you have, if it is help me, then you
Yaani kama maombi yako yote unasema Baba nisaidie, Mungu nisaidie, nisaidie mimi, mimi, mimi,
are still a baby.
wewe bado mtoto mchanga.
Yes. God seekers.
Ni wale ambao wanamtafuta Mungu.
Number two, they want to do the will of God.
Ya pili, watu, sifa ya pili ya watu kama Daudi ni wale ambao wanataka kufanya mapenzi ya Mungu.
Yes, they seek God's will.
Wanatafuta mapenzi ya Mungu.
Jesus said, my food is to do the will of the Father.
Yesu anasema chakula changu ni kufanya mapenzi ya Baba yangu.
And if you are very strong
Na kama una nguvu
in your own will,
katika kufanya mapenzi ya Mungu ndani yako,
it shows you are still a baby.
kama unafanya mapenzi, upo una nguvu sana kufanya mapenzi yako mwenyewe, bado wewe ni mchanga.
Yes. If you are so stubborn, you have said, I'm going to do this and I don't care who stops me.
Yaani kama wewe msumbufu sana, kama wewe unasema nataka kufanya hiki, sijalishi nani atanizuia,
You are being empowered by the flesh.
kama umesukumwa na mwili,
You are still a mtoto mchanga.
wewe bado mtoto mchanga. Unaendeshwa na mwili, bado mtoto mchanga.
People like David are men of sacrifice.
Watu kama Daudi ni watu wanaotoa dhabihu, wanajitoa.
That is more than giving.
Ni zaidi ya kutoa, yaani kutoa sadaka.
God does not just want you to give your money and you go away.
Mungu hataki wewe utoe tu sadaka zako hapa, mapesa yako, alafu uende zako.
God wants you to give your heart, not your money.
Mungu anataka wewe utoe moyo wako, sio pesa zako tu.
Yeah? He wants your heart more than your pocket.
Mungu anataka moyo wako zaidi kuliko vitu,
More than your pocket.
zaidi ya mfuko wako.
And the people that have given their hearts are very few.
Na wale watu ambao wametoa mioyo yao ni wachache sana.
Most of the people we have to push them.
Watu wengi tulionao nyakati hizi ni wale ambao tunataka kusukuma, kuwasukuma.
Yes, like a car with a flat tire.
Yeye tunasukuma kama gari ambalo limekosa mafuta.
Let's come to prayer meeting, sukuma them.
Twende kwenye maombi, tuwasukume, tusukume tu kwenye maombi.
You need to be sukuma all the time.
Tunataka kila wakati usukume, usukume tu. Kama gari bovu.
But men like David are people that are sacrificial.
Lakini watu kama Daudi ni watu ambao wanajidhabihu, wanajitoa, wanatoa maisha yao kwa Yesu.
They give themselves to the life of Jesus. Like this week,
Kama wiki hii tulikuwa na
starting from today, I'm going to be preaching every day up to Sunday.
kuanzia wiki hii nitakuwa na hubiri, kuanzia kesho nitakuwa na hubiri mpaka Jumapili.
Every day.
Kila siku.
And you have to prepare.
Na utakao ujiandae, na utakao uombe.
You have to pray. It takes sacrifice.
Inahitaji kujidhabihu.
Every day, me and my friend, we come here to pray in the morning here.
Kila siku asubuhi hapa rafiki yangu tutakuja asubuhi kuomba.
Even our pastor and the wife, at their age, they come every day.
Na mchungaji na umri wao hao miaka 60 na kitu anakuja asubuhi kuomba kila siku.
We come to pray here. Yet you, that one, you just live close by there, but you don't.
Wewe hapa unaishi tu nyumba za jirani kabisa, hata unapoomba unasikia.
Jesus rose from the grave.
Yesu alifufuka kutoka kwenye kaburi, lakini wewe tu kutoka kwenye kitanda ni shida.
You cannot get out of death. When are you going to start paying the sacrifice?
Utaanza lini kutoa dhabihu, kujitoa sadaka mwenyewe? Lini? Lini?
Muulize jirani yako, je, unaweza kuamka asubuhi mapema? Amka ukaache kitanda. Ukiacha kitanda kidogo.
Yes.
Mwangalie usoni, yaani usimuulize tu, mwangalie usoni kwa sababu macho wakati mwingine hawezi kudanganya. Muulize swali, asubuhi unaweza kufufuka kutoka kwenye kitanda?
Some of us, we have to divorce our bed.
Yaani wengine wanasema tuweke tukipe talaka kitanda chetu.
Yes, there has to be divorce.
Lazima tutalakiana kitanda.
Divorce
Talaka.
with your guitar.
Toa hebu kipe kitanda talaka.
Yes, so that you can seek uso of Mungu.
Ili utafute uso wa Mungu. Haleluya. Ipe talaka kitanda.
Men like David
Watu kama Daudi ni wale watu wa ibada.
are people of worship. Not entertainment, worship.
Sio kuburudika, ni ibada, watu wa ibada.
And worship
Unajua ibada
is giving God honor
ni kumpa Mungu heshima kila siku ya maisha yako.
in your day-to-day life. When a temptation comes and you say, no, I will not do it, that is worship.
Majaribu yanapokuja unasema hapana, hapana. Hiyo ndio ibada, sio kuimba.
It's not singing. If you don't live like that in your day-to-day life,
Kama uishi hivyo katika maisha yako ya kila siku na unakuja hapa kuimba, wala Mungu hawezi kuwepo mahali hapo, kwa sababu huabudu Mungu kila itwapo leo.
and you come here to sing, God will not be present because you don't worship Him in your day-to-day life. Okay? Men like David are men of prayer.
Watu kama Daudi ni watu wa maombi.
In the morning we pray.
Asubuhi tunaomba asubuhi hapa.
And my friend, there are times when you pray and forget your honor that you have at home there.
Unajua kuna wakati unaomba na unasahau vitu vyote kule nyumbani kwako.
Because you have asked, you know, there are things that have to change in the spirit.
Unajua kuna vitu vinaweza vibadilike katika ulimwengu wa roho, vibadilike.
Prayer is not preparation for work.
Maombi sio maandalizi ya kazi.
Prayer is work itself.
Maombi ni kazi yenyewe.
That's why it's difficult.
Ndio maana ni ngumu.
Yes, it is work.
Ni ngumu, ni kazi kweli kweli.
It is spiritual work.
Ni kazi ya kiroho.
And if you can learn to pray well,
Na kama unaweza kujifunza kuomba vizuri,
I'm telling you, you are going to be a master of everything that happens around.
na kwambia wewe unaweza kuwa bwana wa vitu vyote.
Things will not happen around you.
Vitu havitatokea katikati yako.
If it's bad, you are going to be able to stop it.
Kama ni vibaya unaweza kuvizuia visitokee.
People should be able to trust that if I tell Pedro to pray for me, I know things are going to happen.
Watu lazima wafike mahali kukwambia kwamba kama nitamwambia Pendo aniombee, kweli kabisa anataka kuchukua nafasi hapo.
Because some of us, when we tell people, I'm going to pray for you, that's the only prayer we have prayed.
Sababu katikati yetu wengine sisi tukaambia kwamba nakwenda kukuombea, yaani neno lilosema na kwamba nataka kuombea ndio maombi aliomba. Hakuna, hawezi kukumbuka tena.
Yes, we are not going to pray.
Hatuwezi kuomba.
We just give a promise that we are not going to pray.
Tunatoa ahadi kwa kwamba tutakuombea, lakini wala hatuwaombei.
Because even for yourself, you don't pray.
Sababu hata wewe mwenyewe hujiombea uombi.
Men like David are men of prayer.
Watu kama Daudi ni watu wa maombi.
Okay, tell your neighbor, become a man of prayer.
Mwambie jirani yako uwe mtu wa maombi.
Now, in other words, you are not a man until you have an altar.
Kwa maana mengine kwamba wewe sio mtu mpaka uwe na madhabahu. Mtu aliyekomaa kiroho, mtu aliyekomaa kiroho.
Yes, yes.
Huwezi kuwa mtu aliyekomaa kiroho hadi pale unapokuwa na madhabahu yako mwenyewe.
Yes. Without an altar, you are not a man.
Bila kuwa na madhabahu wewe huwezi kuwa mtu aliyekomaa kiroho.
If at home you don't have a time when you pray,
Kama nyumbani kwako hauna muda wa kuomba,
you are not matured.
wewe haujakomaa.
You are still mtoto mchanga.
Wewe bado mtoto mchanga kabisa.
So how many watoto wachanga do we have here?
Watu wangapi tunao hapa ni watoto wachanga? Nyosha mikono juu ambao ni wachanga.
You are lying because most of you don't pray at home.
Ni wengi hapo mnadanganya kwa sababu nyinyi mnaombea tu chakula tu nyumbani kule, hamuombi nyumbani, hamuombi, hamna maombi ya nguvu kule nyumbani.
You
Unakumbuka kuomba chakula unapolala tu. Wangapi? Nyosha mkono ambao ni watoto wachanga.
See, we have liars in this church.
Unajua tuna waongo wengi sana kwenye kanisa hili.
They are not raising up their hands.
Hawanyooshi mikono yao.
All right. Okay? Men like David are men of prayer.
Watu kama Daudi ni watu wa maombi.
Men like David are men that desire to build a house for God.
Watu kama Daudi ni watu ambao wana hamu ya kumjengea Bwana nyumba.
So we are not talking house, we are not talking about building like that.
Hatumaanishi nyumba hiyo ambayo tunajenga hapo nje kanisa jengo.
But everywhere where they are, they desire people to come to know God.
Lakini popote wanapokuwepo wanataka watu muda wote, watu wale waje wamfahamu Mungu.
Wavute waje wamfahamu Mungu.
Because God's house is built by people that know Him.
Kwa sababu nyumba ya Mungu inajengwa na watu wanaomjua yeye Mungu.
If you're at a place
Kama una sehemu
and people don't even know you're born again,
na watu wala hawajui kwamba umeokoka, basi hiyo ni changamoto kubwa, ni tatizo.
it's a big problem. No.
Hapana.
If you're at school, people should know that we cannot play around with this girl.
Yaani hata kama shuleni kwako, lazima Bwana hatuwezi kumchezea huyu msichana. Huyu msichana ni moto wa kuotea mbali.
Yes, they have to know that this one is fire, I cannot touch.
Lazima wajue kabisa huyu tuna mtu wa kumtania, wa kumtongoza, na lakini huyu hapa sio wa kumgusa.
They have to know.
Lazima wajue.
If you're a member of this church,
Lakini kama wewe ni mshirika wa kanisa hili, lazima uwe kama moto.
you have to be like fire. People have to touch, they know that
Yaani watu wakigusa sema, "Hey, kuna moto hapa, tuguse huyu binti agusiki, kijana agusiki."
even at your office, they have to know that if you want a bribe, don't ask that one.
Hata ofisini kwako wakisema wakuja tulikuwa wanataka uruhusu, waseme ase, wala usiende kwa huyo jamaa. Wewe jamaa hapana. Haingiliki.
They have to know.
Lazima watambue hilo.
Your life has to be an example.
Maisha yako lazima yawe ni maisha ya mfano.
And that's the life you draw out of the presence of God.
Haya ndio maisha ambayo unayavuta ukiwa kwenye uwepo wa Mungu.
There are things you receive only when in the presence of God.
Kuna vitu tutavipokea tu pale tuko kwenye uwepo wa Mungu.
Men like David are warriors.
Watu kama Daudi ni watu washindi.
Warriors, yeah, yes, they fight battles for God.
Ni wale ambao ni washindi wa mashujaa, wapiganaji.
Yes. They fight battles for God.
Wanapigana vita kwa ajili ya Mungu.
They don't allow the things which God is doing to die in their hands. No.
Yaani hawako tayari kuona kwamba vitu vya Mungu vinakufa, lazima watapigania, hawako tayari.
We should not let what God is doing to die in our hands.
Wala tusifike mahali kwa kuona kwamba vitu ambavyo Mungu amevifanya vinakufa katika kwenye mikono yetu.
There was a high priest called Eli.
Kulikuwa na kuhani mkuu anaitwa Eli.
But the Bible says that during his time, the torch of the Lord was dim.
Ndipo wakati nyakati zake nuru ya Bwana ilikuwa ndogo, taa ya Bwana ilikuwa nazima, ilikuwa mwanga unapungua.
You see, a priest was supposed to come from the family of Levi.
Unajua kuhani atakuwa kutoka kwenye nyumba ya
Levi.
Walawi, atoke kwenye kuhani lazima atoke kwenye familia ya Kilawi.
But this time around, the family of Levi was so polluted
Lakini wakati huu hiyo familia ya Walawi, ukoo wa kuhani wa Kilawi ulikuwa umeharibika sana.
that God had to look for someone from the family of Joseph
Kwa hiyo Mungu sasa aliamua sasa kutoka kwenye familia ya Lawi aende kwenye familia ya Yusufu,
to get somebody that will become a priest.
ampate mtu ambaye anaweza kuwa kuhani.
That's how Samuel came.
Ndivyo maana sasa Samueli alikuja.
You see, if you are not doing the way God has called you to do,
Kama wewe ufanye vile Mungu anavyotaka ufanye, Mungu atamtafuta mtu mwingine.
God will find somebody. You are replaceable.
Wewe sio kwamba hauwezi kubadilishwa, unaweza kubadilishwa akawaje mtu mwingine.
God can replace you very well.
Mungu anaweza akakutoa wewe akamweka mtu mwingine.
If you become proud, you say, that cannot happen if I'm not around.
Kama unafika mahali kiburi ukajivuna kwamba kila kitu kutokea mpaka mimi niwepo, ndugu yangu, Mungu anaweza kukubadilisha wewe.
My friend, God can replace you. He can replace you very well.
Anaweza kukuondoa akakuweka mtu mwingine vizuri kabisa.
Become a warrior for God.
Uwe mtu mpiganaji kwa ajili ya Mungu.
Fight battles for God.
Pigana vita kwa ajili ya Mungu.
If you are at a school and they know that the powers of darkness are working there,
Kama uko shuleni na unajua kabisa kuna nguvu za shetani kila sehemu, anza kuomba na kufunga
begin to pray and fast until you become a principality in that school.
mpaka pale ufikie wewe sasa wewe ni mkuu na mfalme katika eneo hilo, na watu waweze kutambua kwamba hawawezi kufanya uchawi wao ukiwepo pale.
And people should know that they cannot do their uchawi while you are around. When I was in secondary school,
Nilipokuwa sekondari,
a friend of mine and I decided
mimi na rafiki yangu tulifanya maamuzi kwamba tutakwenda kufunga kila Jumamosi.
that we are going to fast every Saturday. So every Saturday, we would go to the mountain to pray.
Kwa kila Jumamosi tunaweza kutoka shuleni tukaenda mlimani kuomba.
We had a school Christian organization there.
Tulikuwa na kundi cha kidini kule mahali.
All the time we were like 14 people.
Kulikuwa wakati tulikuwa kama watu 14.
When I was the leader there, the organization was full of people.
Nilipokuwa kiongozi, na sasa pale sasa nilipokuwa kiongozi, hiyo sasa kundi letu likajaa watu, watu wakaongezeka.
Until we only had space to stand in the front.
Tulikuwa nafasi tu ya kusimama tu basi, watu wamejaa.
People began to get saved.
Watu wakaanza kuokoka.
The difficult ones began to get saved.
Watu ambao walikuwa ni wagumu kabisa wakaanza kuokoka.
Because we prayed.
Kwa sababu tuliomba.
God is not looking for age.
Mungu haangalii umri.
He is looking for people that are committed.
Mungu anaangalia watu ambao wanaweza kujitoa.
Hallelujah. Be a warrior for God.
Uwe mpiganaji kwa ajili ya Mungu.
Men like David are men of faith.
Watu kama Daudi ni watu wa imani.
They don't fear Goliath because they have heard secret things.
Hawaogopi Goliati. Sababu wamesikia siri kuu za Mungu.
Men of faith, they are men of loyalty.
Watu wa imani ni watu wenye
Loyalty.
loyalty. Watu wenye utii, wako tayari kutii kila wakati.
When they tell pastor that I'm with you, they are really with them.
Wakisema kweli pastor, mchungaji, niko na wewe, ni kweli wako na mchungaji, unamaanisha.
Yes, they are not here and one foot there and the professor.
Na wana kwamba yuko hapo mguu mmoja na mchungaji Msigwa, lakini mguu mwingine huko pembeni. Kwa nabii fulani hamna.
I mean, if you can leave this church and go to a Nabi,
Kama unaweza kuacha eneo hili ukaenda mahali hapo ulipo ukaenda kwa nabii, yaani kwa kweli wewe hapo kichwani kuna sehemu fulani kuna changamoto.
something is really wrong with you. Because you are leaving a place where you have been discipled
Kwa sababu wewe unaacha eneo ambalo wewe umefundishwa kwa mwanafunzi mzuri, lakini unaenda kule mahali unachukua mapepo kule mahali kule.
to go and get my paper somewhere. It doesn't make sense.
Hata wala haingii akili vizuri.
Become a person who is loyal.
Uwe mtu ambaye ni mtii.
Hallelujah.
Haleluya.
Men like David are covenant keepers.
Watu kama Daudi ni wale ambao wanatuza maagano.
When they say, I'm going to do this, they will do it.
Akisema kwamba atakwenda kufanya jambo fulani, ni kweli kabisa atakwenda kulitimiza hilo jambo.
Covenant keepers.
Ni wale ambao wanatuza maagano.
Men like David are humble people.
Watu kama Daudi ni watu wanyenyekevu.
That's what made a difference between Saul and David.
Ndio maana hicho ndio kilifanya kiwa tofauti kati ya Sauli na Daudi.
When David sinned and God rebuked him,
Na wakati ambapo Daudi alipofanya dhambi
David sinned and God was rebuked him,
na Mungu akamwadhibu,
David bowed down and said, God, I have sinned.
Daudi alipiga magoti akanyenyekea. Akasema, Bwana ni Mungu, nimekosa, nimetenda dhambi.
But when Saul was rebuked,
Lakini Sauli alipofanya makosa mbele za Mungu, alimwambia Samueli, najua kabisa mimi nimetenda dhambi, lakini hebu niheshimu mbele za watu.
he told Samuel, I know I have sinned, but respect me before the people.
Nituzie heshima Bwana, nituzie heshima.
He was like a member of PHM.
Alikuwa kama mshirika wa PHM Mtwivila.
When he was told to raise up his hand,
Alimwambia, nyosha mikono yako juu.
he refused because he did not want to appear before the people.
Alikataa kunyosha mikono sababu hataki kuonekana mbele za watu kwamba na yeye anataka kunyosha mkono.
I'm joking.
Anatania tu, hiyo anatania tu.
But you understand what I mean.
Lakini naelewa kile kinachomaanisha.
He loved the opinion of people more than what God thought of him.
Alipenda sana mawazo ya watu na watu wamwonaje, lakini hakutaka kuona ataonekanaje mbele za Mungu.
He was not a man.
Yeye hakuwa mtu aliyekomaa.
You see, the difference between Adam and Jesus,
Unajua tofauti kati ya Adamu na Yesu.
Adam was born already grown physically.
Adam alizaliwa tayari kimwili, kiumri alikuwa ameshakuwa kimwili, alikuwa mkubwa kibinadamu, lakini ndani yake alikuwa bado mtoto mdogo.
But inside, he was just a young person. He had no experience.
Alikuwa hana uzoefu wote.
Jesus had to mature.
Yesu alitakiwa sasa kukua.
He had to go through the processes.
Alitakiwa kwenda na mchakato wote, alipitia mchakato wote.
And God did not use him until he was 30 years old.
Na Mungu hakumtumia bali pale kufikia miaka 30.
He had become a man.
Baada sasa alikuwa mtu tayari alikomaa.
If you got rebuked, will you run away from this church?
Kama umekasirishwa au umekemewa, unaweza kukimbia ukaliacha kanisa? Unaweza?
You see, Bishop Mkamanga, sometimes he rebukes us.
Unajua wakati mwingine askofu wetu Mkamanga, wakati mwingine atukemea kweli kweli.
And you have to decide what you're going to do.
Na lazima utafanya uamuzi utakwenda kufanya nini baada ya kukemea.
Am I going to run away or will I stay?
Hivi niondoke hapa au niendelee kubaki?
Because if you're not rebuked and not corrected,
Unajua kama ukemewi wewe na kurekebishwa makosa yako unayofanya,
your life is going to turn out badly.
maisha yako yatakuwa kubadilika kwa mabaya sana.
You are going to grow with impurities within your heart.
Na utaendelea kukua na vitu vichafu ndani yako.
Okay? Become a man.
Uwe mtu komavu.
Hallelujah.
Haleluya.
I hope you understand it.
Najua unaelewa.
When God wants To make a person great,
Unataka wakati Mungu anataka kumfanya mtu awe mkuu,
God will take you through trials.
Mungu atakuchukua na kupitisha kwenye majaribu au mitihani mbalimbali.
Your faith is going to be tried.
Imani yako itakwenda kujaribiwa.
There is no escaping that one.
Hakuna kukimbia wala huwezi kutoroka hapo.
If you are in trials right now, don't worry.
Kama kwenye majaribu, usiwe na wasiwasi.
It's just one of the schools to greatness.
Ni moja ya shule inayokupitisha wewe uende kwenye ukuu wako.
Nobody grows without trials. No one.
Hakuna mtu anakuwa bila kupita kwenye mitihani, hakuna.
And in fact, you need to see God operating in real life situations.
Na wewe kumwambia Mungu, hebu tembea katika hali ya uhalisi wangu nikuone.
So God will allow you to go through things.
Na Mungu anayekupitisha wewe kupita katika hayo vitu kama hivyo.
Some of those things are so difficult that they only need God to take you out of them.
Na vitu vingine kweli ni vigumu kabisa. Na inahitajika Mungu tu akuchukue akutoe pale ulipo.
That's how your faith grows.
Ndipo pale ambapo imani yako inaendelea kukua kila siku.
Because faith is built up.
Kwa sababu imani inajengwa.
When you see God operating in life,
Unapoendelea kuona Mungu anatenda kazi katika maisha yako,
when God comes in and rescues you from real life situations,
na Mungu anapokuja kuingilia na kukutoa kwenye zile changamoto unazopitia,
you know that God is real.
unajua kwamba hapa ni Mungu amefanya.
No one can make you doubt him again.
Kwamba hakuna tena mtu mwingine akakupa wewe uwe na wasiwasi na Mungu tena.
So trials make a man.
Kwa hiyo majaribu au mapito au mitihani inamfanya mtu akomae vizuri kiroho.
One of the signs that you have matured
Moja ya ishara kwamba wewe umekomaa,
is that you live by conviction, not feelings.
kwamba unaishi wewe kwa hatia, kwa ushawishi,
Not feelings.
sio hisia.
When you know it is good to give,
Kwamba kama unajua kabisa hiki ni vizuri kufanya, ni vizuri kutoa,
you don't look at the situation.
hauangalii tu mazingira na hali, unatoa.
You give because God says it is good to give.
So Mungu anasema utoe.
I don't know if I gave this example here.
Sio kama nitoa mfano huu hapa.
One time,
Wakati mwingine
we were going through a very strong, difficult financial situation.
tulipita katika wakati mgumu sana wa kipesa,
And that's when I decided
na ni wakati ambapo tulifanya maamuzi.
that I was going to start giving 30% instead of 10.
Niamua sasa nitakwenda kutoa 30% badala ya 10%, yaani sio fungu la 10 tu. 10 zinatoa 10%, kifungu ya 10 natoa 10%. Kwa hiyo akaanza kutoa 30%.
I said, God, we already have small amount of money.
Nikamwambia Mungu, tayari tuna pesa kidogo, kwa hiyo nakwenda kukupa wewe zaidi ili tujue Mungu utaenda kufanya nini.
So I'm going to give you more so that we see what you are going to do. So I gave.
Kwa hiyo
The first month, nothing happened.
nikatoa mwezi wa kwanza, wala kitu kilichotokea.
One day, my mother came to my room
Kwa siku moja mama yangu akaja kwenye chumbani kwangu, akalalamika kwa akanilalamikia sana kwamba lazima sasa nikaende kukopa hela, nikaomba hela kwa mtu.
and complained to me that I have to ask money from someone. I told her, we have never slept hungry.
Nikamwambia mama kwamba hatujawahi lala njaa.
The same God that has kept us
Ni Mungu ambaye ametutunza sisi na ataendelea kutupa sisi chakula.
is going to feed us. Once she went out of my room, I stood up.
Na nikaenda nje ya chumba changu, nikasimama, nikasema, nikaanza kufikiria, Mungu, nimefanya makosa.
I started thinking, God, have I made a mistake? Because money is really not working here.
Kwa sababu kweli hapa kweli hatuna pesa, hapa tulipo hatuna pesa.
I don't know whether it's a day or two after that, someone called me and told me that she was sending money to somebody
Sijui kama baada ya siku mbili au tatu baada ya hapo kuna mtu alinipigia simu. Kwa akanipigia simu kwamba bwana, akasema kwamba alikuwa anapeleka pesa kwa mtu fulani na huyo mtu sasa amefariki.
and the person has died. So I think God is telling me to start sending that money to you.
Kwa hiyo nasukuma kwamba sasa hizo pesa ambazo nilikuwa nampatia mtu aliyefariki nianze kukuletea wewe hizo pesa.
So every month that person sends money.
Kila mwezi hela zikawa zinaingia, huyo mama alikuwa anatoa hela.
Up to this time, she's still sending.
Mpaka leo hii hapa anaendelea kutupa pesa. Shangilie Bwana kwa ajili ya hili.
And then she sent a certain amount of money.
Na akatupa kipesa kiwango fulani.
The next month, she tripled that amount.
Mwezi mwingine akafanya mara tatu yake. Kama alivyotoa fungu la 10 30%.
I don't know if that's the...
Sijui kama ndivyo alivyofanya, lakini ilitokea mwezi wa kwanza ilitoa kidogo, lakini mwezi wa kufuata akaweka mara tatu zaidi.
Up to that, he still sends the money.
Mpaka leo anaendelea kutupa pesa, kutuma pesa.
Because you trust God at a different level.
Unajua tunaamini Mungu kwa viwango tofauti tofauti.
That's why I tell you that for me, God is tangible.
Ndio maana kwa mimi ninapokuambia Mungu ni halisi, kwangu mimi Mungu ni halisi.
I'm telling you I've seen with my own eyes.
Nasema juu ya vitu ambavyo nimeona mimi kwa macho yangu mwenyewe.
I'm telling you a God that I've discovered.
Nimeona, namwambia juu ya Mungu ambayo nimemgundua mwenyewe.
God is not far away.
Yeye Mungu hayuko mbali.
He's as close as the sacrifice you give.
Yupo karibu, yupo karibu sana namna anavyoweza kujitoa.
Unless you decide,
Na pale mpaka tukafanya maamuzi.
you may be asleep on holy ground.
Unaweza kuwa umelala usingizi kwenye ardhi ya takatifu.
Yes. Jacob was sleeping.
Yakobo alikuwa amelala.
He did not know that this place is a place where the presence of God is.
Akajua kwamba halala pale, hakujua kabisa hapa mahali ni sehemu wewe upo, Mungu upo. Kujua.
The things that you are looking for outside there are here.
Vitu ambavyo unavitafuta huko nje huko na hangaika huko nje viko hapa ndani.
It's just that you are asleep.
Viko hapa ndani sababu wewe tu umelala usingizi.
You are asleep.
Umelala usingizi.
We need God to wake you up.
Tunataka Mungu akuamshe.
Hallelujah.
Haleluya.
All right, let's stand up.
Hebu tusimame.